Yes, uhali gani mtazamaji wa JM News TV, pasi na mashaka, pasi na shida yoyote ile, ni matumaini yangu umzima wa afya, na kama unaumwa au una shida yoyote ile au tatizo lolote lile, basi Mungu akuponye. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga hizi za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Nipo na bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli kwa kuzingatia zile small small detail. E bwana mzee wa data, uko sawa sawa?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Tuntu, mimi niko vizuri, namshukuru.
Mambo yanakwenda bwana.
Hakika yanakwenda vizuri kabisa. Yeah.
Tunaendelea kuitizama Dar es Salaam Young Africans, wananchi wana Jangwani, Yanga taifa kubwa.
Yeah. Yeah.
Tunaendelea kuitizama bwana. Kwenye kundi lao kuna vigogo, kuna Ahli, kuna Farabati, kuna JS Kabylie, wapo na wao wenyewe wananchi bwana.
Yeah. Yeah.
Je, kuna uwezekano wa kulingana pointi na timu zote hizi nne ambazo ziko hapo?
Ni matukio nadra sana hayo kutokea, lakini kwa msimamo jinsi ulivyo kwenye kundi lao la B, hilo linawezekana kabisa, kwa sababu hivi sasa ukiangalia vizuri kwenye msimamo wao wanaongoza ni nani?
Ndio. Ndio.
Al Ahly wana pointi 8, wamefunga mabao 8, wameruhusu 3.
Ndio.
Wanaofuatia FAR Rabat wana pointi 5, wamefunga mawili, wameruhusu mawili.
Ndio.
Yanga nao wana pointi 5, wamefunga mabao mawili, wameruhusu 3. Lakini ya mkiani ni JS Kabylie ambayo yenyewe ina pointi 2. Yanga pointi 5, FAR Rabat pointi 5, Al Ahly pointi 8, wao wana pointi 2, wamefunga bao moja, wameruhusu mabao 5. Sasa kwenye pointi inaweza kulingana, timu zote zikawa na pointi za aina moja, na sisitiza ni matukio nadra, lakini inawezekana kama ifuatavyo.
Kwa mazingira yapi mzee wa data?
Kwa mfano Al Ahly wana mechi 2 zimebaki, Yanga mechi 2, FAR Rabat mechi 2 kama ilivyo JS Kabylie, ili kukamilisha mechi zao 6 za kwenye kundi lao.
Ndio. Ndio.
Sasa Al Ahly wana mechi dhidi ya JS Kabylie, wao wana pointi 8. Akifungwa JS Kabylie mwenye pointi 2 atakuwa na pointi 5.
Ndio.
Sawa. Yanga anacheza na FAR Rabat. Akimfunga FAR Rabat, Yanga atakuwa na pointi 8. Sawa.
Ndio.
Halafu FAR Rabat mechi ya mwisho aenda kucheza na Al Ahly. Akishinda atakuwa na pointi 8. Lakini wakati huo JS Kabylie mechi ya mwisho anacheza na Yanga. Wakati huo ashamfunga Al Ahly na pointi 5. Akimfunga Yanga kwenye uwanja New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Taarifa hatuzipendi wa Tanzania hizi, hawazipendi wana Yanga kwa sababu ndio mwakilishi wa nchi hivi sasa amebaki mwenye uwezekano wa kwenda robo finali.
Ndio.
Lakini ikitokea hivyo amefungwa, maanake JS Kabylie watakuwa na pointi 8, Yanga watakuwa na pointi 8, FAR Rabat watakuwa na pointi 8, Al Ahly watabaki na pointi zao 8.
Ndio.
Kwa timu zote zinao uwezekano wa mechi kukamilika zikiwa na pointi za idadi sawa.
Hapo tunampataje sasa mtu wa kwenda yeye yule wa kwanza ambaye anavuka na wa pili ili waweze kwenda robo finali?
Hilo linawezekana.
Tunawapataje hapo mzee wa data?
Narudia tena, ni matukio nadra sana, lakini uzuri wake CAF ina vichwa bwana. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwenye regulations zake, kwenye kanuni zake kuhusiana na michuano hii ya CAF, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho na michuano yake kwa ujumla, iko wazi kwamba inapotokea timu zimelingana pointi, kama ni timu mbili, unaangalia mwenye matokeo bora baina yenu mlipokutana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pakiwa na timu zaidi ya moja, zile zilizolingana pointi ndo zinawekwa pembeni. Kwa lugha nyingine, zingekuwa timu tatu kwa mfano, moja ingewekwa pembeni zikabaki tatu.
Ndio.
Matokeo yake zilipokutana zenyewe yalikuwaje? Mwenye pointi aliyekusanya pointi nyingi wakati walipokutana wenyewe ndo anakuwa juu. Sasa kwa mazingira haya ni ya kipekee, kundi lina timu 4 alafu zote zimelingana pointi. Kwa mazingira haya uliotoka kuniuliza, uzuri wake kanuni haijaishia hapo.
Ndio.
Cha kwanza imezungumzia juu ya nyinyi wenyewe mlipokutana, nani ana pointi nyingi ndo anakuwa juu, alafu anafuatia mwingine na mwingine. Sasa kwa sababu ni zote 4 na zote zina pointi sawa, kanuni hii haiwezi kusaidia kwa sababu zilizokutana ni hizo hizo 4.
Ndio.
Huyu kamfunga huyu, huyu kamfunga huyu, huyu kamfunga huyu, huyu katoa sare na huyu.
Hakika. Hakika.
Kwa hiyo wote wana pointi 8 8. Kigezo cha kwanza kitumiki. Tunaenda kigezo cha pili. Kigezo cha pili kinaangalia goal difference. Mlipokutana nyinyi, nani ana uwiano mzuri wa mabao ya kufunga na kuruhusu.
Ndio.
Hiki cha pili tayari kinawatoa wawili watakaoenda robo finali, wawili watabaki. Kwa mfano, lau kama ukiangalia vizuri goal difference kwa sasa kabla hizo mechi, Al Ahly wamefunga mabao 8, wameruhusu 3, kuna goal difference ya 5.
Ndio. Ndio.
FAR Rabat wamefunga mawili, wameruhusu mawili.
Ndio.
Yanga wao wamefunga mawili, wameruhusu 3. JS Kabylie wamefunga moja, wameruhusu 5.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona kama pointi zimeshindikana hapa kwenye goal difference, watakuja kumtoa mshindi kwa sababu Hizo mechi inategemea matokeo yalikuwaje.
Ndio.
Yule mwenye goal difference nzuri ndio atakayeenda. Unaweza kaniuliza mechi maana hazijacheza, zinaweza kacheza magoli nayo yakafanana, itakuwa vipi? Mimi najiwahi kujiuliza, ikitokea goal difference inashindwa kutoa mshindi, kuna kigezo kingine tena, nani mwenye mabao mengi?
Ndio. Ndio.
Sio swala la goal difference.
Okay. Okay.
Goal difference, unajua unaweza kuwa umefunga mabao 10, umeruhusu mawili, goal difference 8.
Ndio. Ndio.
Mwingine anaweza kufunga mabao 20, karuhusu 12, goal difference 8.
Ndio.
Sasa ikiwa goal difference zimefanana, tunaangalia nani kafunga mengi, kwa kufunga mengi atakwenda juu.
Ndio.
Hiyo nayo ikishindwa kutoa mshindi, wataenda tena kwenye kigezo kingine mpaka watapatikana wawili. Lakini kwa haraka haraka sidhani kama kwanza pointi zilingane kwa timu nne ni nadra.
Ndio. Ndio.
Ikitokea ndo hivyo, itaangaliwa nani ana goal difference nzuri. Ikitokea nao zimeshindwa kutoa mshindi, wataangalia nani mwenye mabao mengi atakuwa ndo wa kwanza, anayefuatia atakuwa wa pili.
Ndio.
Siamini mpaka wanafika stage hiyo bado atakuwa hajapatikana mshindi, itakuwa kitu cha ajabu sana.
Ndio.
Lakini kimsingi kwa haraka haraka, kwa mazingira ya kundi la Yanga ni la ajabu sana, kwa sababu ni nadra kutokea situation kama hizi, na ikitokea wote wamelingana pointi 8, majibu ndio yale niliyoyatoa kwa mujibu wa kanuni kuhusiana na michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu unaendelea 2025 2026.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa mazingira yote yale umeniuliza tu hayo, mimi naongezea ni kwamba cha msingi dua, sala na maombi iwe kwa Yanga ashinde.
Ndio. Ndio.
Akishinda mechi zake kesi itakuwepo, kwa sababu akimnyoosha FAR Rabat kule kwao, akaja JS Kabylie akamnyoosha, tayari anakuwa yeye ameshafuzu zake, wala hayo mambo sijui mlipokutana nini, anakosa nafasi.
Ndio. Ndio.
Au ikitokea akashinda mechi dhidi ya FAR Rabat hiyo inayokuja kwenye tarehe 7, basi mechi dhidi ya JS Kabylie ikitokea wameteleza JS Kabylie ikawa tofauti na unavyofikiri kwamba wamemfunga Al Ahly, labda wametoa sare au wamefungwa, Yanga tayari atakuwa ameshafuzu robo finali.
Ndio.
Lakini ikitokea ameshinda JS Kabylie, mechi ya mwisho anapocheza na Yanga Guantanamo Bay, New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, Yanga wao kama wamemfunga FAR Rabat, hiyo mechi dhidi ya JS Kabylie watahitaji sare tu kwa ajili ya kwenda robo finali, wakishinda itakuwa bora zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimejibu swali lako, lakini nimeongezea kwa kuufagilia Utanzania wetu kwamba Yanga ndio wapate matokeo mazuri.
Hakika.
Cha msingi wapambane wakijua kwamba mechi inayokuja dhidi ya FAR Rabat waichukulie kama ni fainali, kwa sababu wakifungua wao kwa tofauti kubwa ya mabao kuanzia mabao mawili, basi maana yake safari yao katika kuwania kufuzu robo fainali itakuwa imeishia hapo. Ile mechi ya mwisho itakuwa ni kutimiza ratiba tu.
Unawaona wachezaji gani ambao wanaweza kuibeba Dar es Salaam Young Africans dhidi ya FAR Rabat? Wawili tu mzee wa data, wawili tu. Nasisitiza tena kwa ajili ya kubalance bando la mtazamaji wangu wa JM News TV.
Yeah. Umenifunga wawili, Yanga timu nzima wanaopata nafasi ya kucheza wanao uwezo wa kuleta madhara kwa FAR Rabat, lakini kwa sababu wawili sitaacha kumtaja Peodoh Pacome Zouzoua. Mechi aliocheza Zanzibar, yeye alichangia sana FAR Rabat kupoteza pointi zote tatu, ndiye aliongoza kupora mipira yao, yaani yeye ndo alikuwa mporaji mipira.
Ndio.
Najua nikimtaja Peodoh Pacome Zouzoua, wewe na watazamaji wako watakuwa nawaza Pacome Zouzoua zile movement zake, akipata mpira kupiga chenga, kudribble. Mechi na FAR Rabat alifanya anachotaka pale timu inapokuwa offensive, inapokuwa inashambulia, yeye alikuwa mzuri sana.
Ndio.
Lakini kilichojificha ambacho wengi wanaweza wasikumbuke sana ni uwezo wake wa kupora mipira. Yeye siku ile ndo aliongoza kupora mipira, alipora mipira 9. Aliyefuatia alikuwa Duke Abuya, alipora mipira takriban 6 katika mechi hiyo. Kwa hiyo yeye 9 alifanya kazi kubwa sana kuwazima FAR Rabat katika ujenzi wa mashambulizi yao.
Hakika.
Lakini wa pili tamtaja Duke Abuya, narudia tena, wako wengi ndani ya Yanga. Duke Abuya mpaka sasa ndani ya Yanga yeye ndo pasi master.
Hakika.
Kabla ya mechi dhidi ya Al Ahly walitoa sare ya 1-1, yeye alikuwa ashapiga pasi 113 kwa usaizi zinazofika, ndiye top, akifuatiwa na Ibra Baka ambaye yeye alishapiga pasi zinazofika 112. Sizungumzii uwezo wake wa kuzuia, nazungumzia mipira kupiga pasi zifike katika ujenzi wa mashambulizi.
Ndio.
Lakini Duke Abuya hapa tunapozungumza, yeye ndiye mpora mipira zaidi kuliko yeyote ndani ya Yanga.
Ndio.
Ashapora mipira 20. Duke Abuya ndiye mporaji zaidi, lakini wakati huo huo ndiye pasi master. Unaweza kuona ni mchezaji muhimu kiasi gani.
Ndio.
Mechi dhidi ya FAR Rabat, nini kiliwazima FAR Rabat siku alipocheza na Yanga New Amaan Complex? Umiliki wa mpira kutofautiana sana, Yanga 51%, 49%. Pasi Yanga wamepiga pasi 369 zilizofika, amini walizozipiga pasi 369, wao pasi 364 zilizofika. Yanga zilikuwa pasi 285, wao pasi Wao pasi 282, Yanga pasi 285, unaona zifanana. Lakini Yanga walichowazidi FAR Rabat ni pamoja na wachezaji wawili, Peodoh Pacome Zouzoua na Duke Abuya. Katika kufika eneo la mwisho, mpira ulichezwa sana kwenye eneo la FAR Rabat kwa maana ya umiliki wa jumla wa kupiga pasi wa FAR Rabat na Yanga, ambapo Yanga pamoja na umiliki huo uliotoka kufanana fanana, Yanga walipiga mashuti 15, 9 on target. FAR Rabat mechi nzima walipiga mashuti 5. Yalikuwa blocked mawili, yakabaki matatu, yale matatu yaliyolenga Shabani moja, wakafungwa 1-0. Golikipa wao Reda Ahmed Tagnut akawa mchezaji bora wa mchezo kwa sababu ya kuokoa michomo 8 ya Yanga. Kiwango kile walichoonyesha Yanga New Amaan Complex wakikirudia tena kule Morocco kwenye uwanja usio na mashabiki, naona kana kwamba wachezaji hao wawili uliowataka ni wataje kwa mtazamo wangu mimi, wakiwa kwenye kiwango bora, wanao uwezo kuwezesha Yanga ipate matokeo mazuri, kwa sababu wao wakicheza vizuri, Depu utampenda, Okelo utampenda, Maxi Mpia Nzengeli utampenda, Prince Dube utampenda na wengineo wote. Hapo vipi?
Hapo sawa bwana Ramadhani MBWADUKE.
Yeah.
Mimi kutokea hapa sina la ziada, umechakata vizuri kabisa. Kwanza umegusia ikitokea sasa pointi zimewiana itakuwaje, namna gani tutapata mshindi, lakini pia umewazungumzia wachezaji ambao kama watapata nafasi kwenye mechi inayokuja wanaweza kuonyesha kitu cha kipekee, kwa sababu tunaye Duke Abuya ambaye ni pass master, lakini pia
Yeah. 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 Pass master ndo mporaji mipira namba 1. Yeah.
Pacome Zouzoua naye umemzungumzia kwa mawanda mapana kweli kweli.
Yeah.
Kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie usiku mwema.
Shukran jazilan.
Naam.